Tumie nafasi hii kuwakaribisha wote wale mnaosikia sauti hizi mbali, wale mnaokuja njiani kufika katika kituo hiki, na hata wale mnaoendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Bwana azidi kuwabariki sana. Basi ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu wetu ametutendea muujiza. Muujiza ni tendo lolote lililo nje ya uwezo wa kibinadamu, na moja ya mambo hayo ambalo Bwana amekuwa akilifanya kwetu kila siku ni kutuamsha. Unapokwenda kupumzika ukaamka asubuhi, Bwana ametenda muujiza. Bwana asifiwe. Tunaendelea na mfululizo wa ibada zetu za siku 10 za maombi, za kufunga na kujinyima na kuomba na kumlilia Bwana. Na asubuhi hii njema, kama ilivyo kawaida yetu, tunapata neno la Mungu, tafakari fupi, na baadaye tunakwenda kwa maombi. Niombe yule ambaye ana kitabu cha kesha la asubuhi. Ameshafika? Yupo? Toa sauti mama. Sasa wewe unainua kitabu wakati unajua una nusu ya kipofu hapa. Karibu kwa ajili ya somo la leo, na muda wetu sio rafiki sana. Ikiwa nimefika mbali kwa sababu asubuhi hii tunagawanyika familia yote, wengine wanakwenda Kishiri, wengine tunakuja hapa. Twende haraka msomaji, dakika zangu ni chache sana leo.
Asante. Ni Januari 16, somo inasema yeye anayeishi kwa nafsi yake mwenyewe. Anaanza kwa kusema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi nipo. Yohana 8 fungu la 58. Ibrahimu alijifunza kutoka kwa Mungu somo kuu kuliko yote yaliyo au na 10,000 za mita ya mafuta.
Na mito, endelea.
Je, na mito ya mafuta, je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhahabu ya roho yangu? Mika 6 fungu la 6 na 7. Kwa maneno ya Ibrahimu Mungu alijipatia mwanakondoo. Kwa hiyo sadaka mwanangu, Mwanzo 22 fungu la 8. Na katika utoaji haikubalika kabisa kwa Mungu. Mwana wa Mungu pekee yake ndiye aweza.
Kristo. Na mwandishi ametupitisha kuanzia kwa habari za Ibrahimu na sadaka yake ya kumtoa Isaka, ambavyo ilikuwa ni kielelezo cha Kristo peke yake anayeweza kuokoa. Na ndiyo maana Mungu tu alitaka kupima uaminifu wa Ibrahimu, hakuruhusu Isaka achinjwe kwa 100%. Japo katika imani tunaamini Ibrahimu alikuwa amedhamiria. Ndio maana tukisoma Mwanzo 22:11 tunapata swali, je, Ibrahimu alimtoa Isaka au hakumtoa? Jibu ni yote mawili, alimtoa. Namba moja, maana Mungu alithibitisha kwamba kama angenyamaza tu sekunde moja, Isaka angefanya nini? Angechinjwa. Lakini kwa sababu desturi hiyo ya sadaka za kutoa watoto au za kuua wanadamu ilikuwa ni desturi ya kipagani, Mungu akuruhusu tendo hilo lifanye nini? Na hata hivyo mwanadamu asingeweza kumwokoa mwanadamu. Na hivyo ile ilikuwa ni kielelezo cha kwamba atakuja mmoja anayeishi kwa nafsi yake mwenyewe ambaye atakuwa ni sadaka inayotosheleza. Ibrahimu akapewa kondoo na Isaka akawa ni kielelezo cha Yesu ajaye, na kondoo yule akafa kifo ambacho Yesu amekuja kufa badala yetu pale msalabani. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo niwalete katika tafakari fupi sana ya mwendelezo wa masomo yetu. Mada yetu kuu imekuwa ni kanuni za ushindi, na katika mada hiyo tumeona mambo manne ambayo tumeendelea kutembea nayo na kuyatafuta namna mtumishi wa Mungu Yoshua amekuwa akiyatekeleza. Maana alipewa pale mwanzo tu katika Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9, unaruka unasoma wa 18. Tuliona mambo manne na niwakumbushe. Jambo la kwanza katika kanuni za ushindi ni Kuzitumaini ahadi. Kuzitumaini ahadi za Mungu ni jambo la msingi sana ili tupate ushindi wa mambo ya kiroho, ushindi katika kufanya kazi ya Mungu, ushindi katika kuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Na hapo tulisema tunaizungumzia imani. Lakini kanuni namba 2 ni kuwa jasiri. Kuwa jasiri au hodari. Tukasema hakuna mtu atafanya kazi ya Mungu kizembe, kilegerege na Bwana akakubali. Maana sehemu fulani anasema na alaaniwe mtu atendaye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Lakini si kutenda kazi tu, hakuna mtu yeyote atakayeokolewa katika kujidekeza na maisha ya unyonge na udhaifu. Badala yake ni kufanya kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii zote. Hatuhitaji kuwa wanyonge, walegevu na dhaifu, kuwa hodari. Kanuni namba 2. Kanuni namba 3, kujisalimisha 100% kwa mapenzi ya Mungu. Na hapo tulisema ni kufanya kwa bidii zote, kumtafuta Mungu kwa bidii zote, kuachana na dhambi, kuishi maisha matakatifu. Kanuni ya 4 tulisema ni mawasiliano ya kudumu na mbingu. Na hiyo ndio kanuni ambayo pia mtumishi wa Mungu amekuwa akitupitisha kwayo kila siku jioni, kuzirejelea madhabahu au kuzijenga upya nini? Madhabahu. Hii ni kanuni inayohusiana na swala la ibada. Tulikazia sana kuhusu maombi, tumekazia sana kuhusu kusoma neno la nani? La Mungu, na kuzingatia taratibu zote zinazotufanya tuunganike na mbingu. Kanuni namba 4. Leo ni wasogeze mbele katika kitabu cha Yoshua sura ya 6, sura ya 6 pale tutaangalia tafakari inayosema kuziangusha ngome za Yeriko. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, sana wakati tena umewadia, Roho wako mwema atuongoze katika tafakari ya asubuhi katika kitabu cha Yoshua. Na leo tunaitazama sura ya 6. Ina mambo mengi na mafundisho mengi, lakini sisi tunataka tuangalie mambo manne tu katika sura hiyo. Tusaidie kuelewa katika jina la Yesu, amina. Watu wa Mungu, jana tumeangalia sura ya 5 ambayo tuliipatia kutafakari wazo lililokuwa linasemaje jana asubuhi? Kufanya upya nini? Maagano au kuyathibitisha maagano. Na tukasema Yoshua aliambiwa afanye tohara kwa Israeli wote wa kiume kabla hawajaanza vita ya kuiteka nchi ya Kanaani. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu agano la Israeli na Mungu lilikuwa linathibitika katika miili yao. Na hivyo hawa aliokuwa nao Yoshua, ukimuondoa Yoshua na Kalebu, hawakuwa na alama iliyokuwa inawathibitisha kwamba wao ni wa nani? Ni wa Bwana. Kwa sababu alama yao ilithibitika katika mwili, kufanya tohara. Na hawa ni wale waliozaliwa jangwani. Kwa hivyo ili Mungu aanze kuwatumia, lazima aweke muhuri juu yao, athibitishe kwamba ni wa kwake, wakafanyiwa tohara. Bwana asifiwe. Na tulijifunza jana kwamba hata sisi leo tunathibitika kuwa wa Bwana kwa njia ya ubatizo. Tunapomwamini Yesu Kristo tukabatizwa, tumefanya agano na Bwana kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia. Lakini Bwana ameendelea kutupatia nafasi ya kuzifufua au kuzifanya upya hizo alama. Ametupa meza ya nani? Usikimbie meza ya Bwana, maana kwa kushiriki meza ya Bwana unalithibitisha agano, unafanya tohara tena. Bwana asifiwe. Lakini nikaelezea viashiria vingine vinavyotutangaza kwamba sisi ni wanani? Ni wa Bwana. Nikasema njoo na Biblia kwenye ibada. Ona fahari kuitwa Mkristo tena Mwadventista Msabato.
Amina.
Nikazungumza waimbaji, njoo na Biblia unapokuja kwenye nini? Kwenye ibada ya uimbaji, kwenye zoezi ile ni ibada. Tunaimba nyimbo, hizo nyimbo tunaziedit kupitia nini? Biblia. Mnajifunza wimbo mpya, mnausaishaje sasa kama hamna Biblia? Ukaangalia kwamba amekwenda kwenye fungu hili linasemaje, hapa turekebisheje? Tunakuja mikono mitupu. Hatuhitaji watu wajue huko kwamba tunakwenda kanisani na sisi ni Waadventista wa Sabato. Wajumbe wa mabaraza ya kanisa, tunakuja kwenye mabaraza mikono mitupu, hatuna Biblia. Hatutaki kulithibitisha nini? Agano. Lazima tuthibitike, tujulikane kwamba sisi ni wanani? Ni wa Bwana. Leo tutaangalia Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 20. Tusome kwa haraka. Mtu mmoja atupitishe hapo kwa haraka sana. Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Twende haraka.
Anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndiyo. Ehe.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Sababu iliyofanya ufungwe ni nini? Ni ile tuliyojifunza katika sura ya 3. Israeli walipovuka Yordani kwa kutembea kwa nini? Kwa miguu, watu wote wa Yeriko walishikwa hofu na hivyo walifunga malango yale. Twende.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara kwa mara,
Soma vizuri.
mara moja.
Ehe.
Fanya hivi siku 6.
Zunguka mji mara moja kila siku, fanya hivi siku 6. Sikiliza, tulia kidogo msomaji. Ukitaka uelewe Yoshua sura ya 5, anzia mstari wa 13 kwa wakati wako usome mpaka mwisho wa sura hiyo, utaona Yoshua alfajiri na mapema. Nimeshazungumza habari za alfajiri na mtumishi wa Mungu jana alisisitiza kwamba Yesu aliamka asubuhi na mapema, na sisi tumejifunza hizo habari. Yoshua alikuwa akiamka asubuhi na mapema kila siku kama kiongozi, na asubuhi moja alipoamka baada ya kuwa amewafanyia tohara wana wa Israeli, anamuona mtu mbele yake akiwa amevaa kiaskari na ana upanga mkononi. Kwa sababu Yoshua alielekezwa kuwa jasiri na hodari kama tulivyojifunza, alimkabili yule mtu bila kujali. Anamuuliza, huu upande gani? Yule mtu akajibu, mimi ni amiri wa jeshi la nani? La Bwana. Yoshua akapomoka pale pale, akauliza swali la pekee sana ambalo huwa ninalipenda na ninaomba viongozi wote tuwe tunajiuliza hilo swali. Bwana aniambia nini mimi mtumishi wake? Ndipo sasa ukiendelea kusoma, Bwana anampa maelekezo hayo kwa ajili ya vita ya kushinda mji wa Yeriko. Endelea msomaji.
Fungu la 4.
Ehe.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7.
Ndiyo. Ehe. Siku zingine mnazunguka mara moja, mnarudi kambini. Siku ya 7 mnazunguka mara 7. Ehe.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Na makuhani wanapiga tarumbeta. Twende.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
Ehe. Ndiyo. Hayo ni maelekezo ya siku ya 7. Ehe.
Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Ehe.
Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano.
Ndiyo. Eh.
Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Ehe.
Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Eh. Ehe. Sikiliza, kuna mpangilio ambao Mungu alimwelekeza Yoshua kuwapanga Israeli. Hapo, hebu rudia hilo fungu.
Fungu la 7.
Ehe.
Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
Ehe. Piteni mbele mkazunguke mji, lakini kwa mpangilio, watu wenye silaha watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Ehe.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye Wenye kuchukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta.
Eh. Hawa walikuwa ni wapiga tarumbeta, sehemu ya maaskari wanapiga tarumbeta wakiwa wametangulia mbele.
Nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata.
Sanduku likafuata. Lakini tumeambiwa mbele ya sanduku hapo lazima wawepo nani? Maaskari wenye silaha.
Wale watu wenye silaha walikwenda mbele yao ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku.
Ndiyo. Na watu wengine sasa wakawafuata makuhani waliolibeba sanduku nyuma yao wote, Israeli wote.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele.
Yoshua akawaamuru katika siku 6 msipige kelele yoyote, ni kuzunguka kimya kimya tu, baada ya zile tarumbeta kuashiria ya kwamba safari inaanza na safari hii ni ya kivita. Maana ukisoma somo la tarumbeta utagundua kwamba katika Israeli tarumbeta zilikuwa na maana kubwa, na kila ilipopigwa kwa mlio fulani iliashiria jambo fulani. Na kwa sababu hapa walikuwa vitani, ulipigwa mlio wa kivita, na ulipopigwa tu safari ilianza, na hakuna kelele iliyotakiwa kusikika kwa muda wa siku 6. Ni kuzunguka mji wakiwa kimya mpaka siku ya 7 ndipo walielekezwa ile safari ya 7 ndipo wapige kelele. Naomba ukae msomaji, wataendelea kusoma kwa wakati wao mpaka kufika fungu la 20. Sasa nisikilize vizuri. Kimsingi hii haikuwa mbinu ya kibinadamu ya vita, kwamba unaweza Yoshua kama kamanda aliyejifunza vita tangu utoto wake kuanzia kwa Musa na akawa askari hodari tena mwenye mbinu za kivita, hata mpelelezi mzuri, eti anaweza kuambia makamanda wenzake kwamba ili tuupige Yeriko tutakuwa tunauzunguka tu, hamna hata kupiga kelele. Unaweza ukafanya hivyo kama wewe ni askari. Hii haikuwa mbinu ya kibinadamu ya vita. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba tumejifunza kanuni ya kwanza, kuzitumaini nini? Ahadi. Baada ya Yoshua kuelekezwa na Yesu Kristo ambaye ndiye mtu yule anayekutana naye katika sura ya 5 mstari wa 14, Yoshua anaamini, Yoshua anatumaini ahadi, anakwenda kuwaelekeza makamanda wenzake na Israeli wote kufuata mbinu hii ya kivita. Maana hata hivyo Biblia inatufundisha vita sio ya kwetu, ni ya nani? Ni ya Bwana. Kwa hivyo kama Bwana ameelekeza, kumbuka huyu mtu anayejitambulisha kwa Yoshua anasema nili amiri wa jeshi la Bwana. Ukitaka uelewe lugha hiyo, nenda ukasome katika kitabu cha Daniel ambapo maneno hayo yanarudiwa kuonyesha ya kwamba Mikaeli ndiye amiri jeshi wa jeshi la nani? La Bwana. Na huyo Mikaeli ndiye yule aliyekutana na Yoshua asubuhi ile, na huyo Mikaeli ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kama Yesu Kristo amiri jeshi wa jeshi la Bwana ameshuka kutoa maelekezo kwa sehemu ndogo ya jeshi la Bwana iliyopo duniani ambao ni Israeli, unaweza kukubaliana na mimi kwamba jeshi kubwa la malaika lilikuwa limeshuka pamoja na amiri jeshi wa jeshi la nani? Na hivyo wakati Israeli wakizunguka Yeriko, jeshi kubwa la maaskari ambao wamemsindikiza amiri jeshi, ambao hao ni malaika, wapo pamoja na Kristo wakizunguka Yeriko. Bwana asifiwe. Hata hamwezi kusema amina, maana hamuelewi. Sikia, hii ilikuwa ni mbinu ya kutoka mbinguni. Kristo mwenyewe anapigana sasa kwa ajili ya watu wake, lakini kuna kitu ambacho watu wake walitakiwa kutii, kukifanya, na hiyo ndiyo nataka unisikilize. Unaposoma mafungu haya 20 utapata mafundisho mengi sana ukitaka, lakini leo naomba uzingatie tu mambo manne yanayopatikana hapa. Jambo la kwanza, Hawa watu walihitaji imani. Maana huwezi ukaniambia ya kwamba kwa kuzunguka tu bila kufanya chochote ngome zitaanguka na ukaelewa hivyo kirahisi. Nataka nikwambie walihitaji imani. Kama tulivyojifunza kanuni ya kwanza, kuzitumaini nini? Ahadi. Kwa hivyo walikuwa wanazunguka kwa imani. Hiyo sio mbinu ya kijeshi. Hiyo ni mbinu ya kupigana vita kwa imani. Na nataka nikwambie, kila siku yawezekana ninaona watu kwa jicho la imani wanapozunguka, wanausogelea ukuta, wanachungulia waone angalau, je, kuna kaufa kanatokea? Hawaoni. Hawaoni. Na kwa sababu walizuiwa tu kupiga kelele, lakini hawakuzuiwa kugusa, ninaona wengine wanajaribu kukwaruza kwaruza kuona, je, ratio iliyotumika ni dhaifu kiasi kwamba vishindo vyetu vya kuzunguka vinaweza kusababisha mtikisiko? Hawaoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilihitaji imani. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima kama tunataka kuziangusha za Yeriko, haijalishi ni swala la kimwili, haijalishi ni masuala ya imani, haijalishi ni swala la kazi ya Mungu. Ngome za Yeriko, hata hilo jengo hapo juu, hiyo ni ngome ya Yeriko. Inahitaji imani. Bwana asifiwe. Jambo la pili la kujifunza katika aya hizi ni hitaji kuwa majasiri, lakini wanaotii. Sio tu watu wanaoendaenda hivi. Ukijifunza katika mafungu hayo utagundua ya kwamba Israeli walikuwa wamejifunza kumtii Mungu na kutii. Katika kitabu cha Yoshua unakutana na maelezo yanasema, sisi tutakutii kama tulivyomtii nani? Musa mtumishi wa Bwana. Tunahitaji kuwa watii kama tunahitaji kushinda vita ya kiroho. Kama tunataka kuziona mbingu, lazima tuwe watii watu wa Mungu. Majasiri watii, sio majasiri wanaofanya wanavyojua wao. Majasiri wanaofanya nini? Wanaotii. Na ukitaka ujue somo la utii katika mafungu haya ni kwamba hawa watu walifanya kila walichoelekezwa. Walifanya. Walipoambiwa wapige tarumbeta, ni kubeba tarumbeta na kuzipiga, tunazunguka mji. Hakuna swali. Wanatii. Walipoambiwa wanatanguliwa watu fulani, wanafata wengine, wanatii. Walikuwa ni watii. Nataka niwaambie watu wa Mungu, lazima tuwe watii. Ndipo tunaweza kushinda vita ya kiroho. Ndipo tunaweza kushinda na kuwa washindi watakaoonekana mbinguni. Niliwaambia mbinguni watakuwepo wadhambi, lakini si tu wadhambi, wadhambi walioishinda nini? Dhambi. Hao ndio watakuwepo mbinguni kutoka duniani. Lakini ili tuishinde dhambi, lazima tuwe watii kwa yule mshindi wa dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Jambo la tatu utakalojifunza katika mafungu haya, ninajaribu kwenda haraka maana najua leo ni siku ya kazi. Kufuata maelekezo. Fuata nini? Israeli walijifunza kufuata maelekezo. Wametii kwamba tutazunguka, lakini sio tu kutii bila utaratibu. Naposema kufuata maelekezo ni kuwa na utaratibu. Swala la ibada linadai utaratibu, watu wa Mungu. Na katika siku hizi 10 za maombi tunahimiza kufufua madhabahu na kuzijenga upya. Moja ya mambo ambayo yatakusaidia, fuata utaratibu. Ibada ya Mungu inadai utaratibu. Maswala ya kila siku tunapokuja hapa kupigizana kelele ya kwamba usikae nyuma ya kiti, kiti kikiwa mbele hakina mtu. Inashangaza namna ambavyo hatuondoki mapema na kufuata utaratibu. Fuata utaratibu, watu wa Mungu. Hatuokolewi hivi hivi, hatuokolewi tunavyotaka. Hata wale mnaonisikia na kunifuatilia kwa mitandao ya kijamii, fuata utaratibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akisema tunaabudu siku ya Sabato, tunza Sabato. Kama unataka kuokolewa, fuata utaratibu, tunza Sabato.
Amina.
Haleluya. Na wale tayari ambao ni watunza Sabato humu ndani, fuata utaratibu.
Najua sielewi, wakati kila siku tunarudia mambo yale yale. Usikae nyuma ya kiti kilicho wazi, watu wanakaa vile vile. Inaonyesha sio watii, inaonyesha hatufuati nini? Na hii sio kanisa la Bukaga, ni makanisa sijui niseme yote ya Waadventista. Maana nazunguka makanisa mengi, hiyo kesi unaikuta tu. Fuata utaratibu. Bwana asifiwe. Kama kanisa halijajaa, usikae nje, fuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Fuata utaratibu, kuwa mtii. Lazima tuwe watii, lakini sio tu watii ambao wanakwenda holela, watii wanaofuata nini? Yoshua anasema ni kila siku alfajiri. Wewe huwezi, Israeli hawakuzunguka tu kwamba hata nikienda saa 4 mimi nitafanya nini? Mradi nizunguke tu, acha watangulie, mimi nitaenda kwa muda. Hapana, utii unaofuata nini? Ah, nimechoka sana, ngoja tu wazunguke na sisi kakundi ketu, si ni kuzunguka tu, sisi tutaenda jioni. Unasoma hiyo habari kwenye Biblia? Utaratibu, utii unaofuata nini? Na ngoja nikwambie, bila kutii na kufuata utaratibu wasingeziangusha zile ngome. Unaposikia ngome za Yeriko, usichukulie fensi ya mtu. Huu ulikuwa ni mji. Napiga picha kwamba kama ni mji, hebu chukulia kutoka hapa, chukua kata yote ya Kishiri, kata yote ya Igoma, kata yote ya Nyakato, Busweru na kata zingine, zifanye kuwa mji, zijengewe ngome. Kwa hivyo hata hiki kitendo cha kuzunguka kilihitaji utii, kufuata utaratibu, lakini hakikuhitaji uzembe kama tulivyojifunza. Ilihitajika watu shujaa na hodari wanaoweza kuamka alfajiri na mapema ili waukamilishe mzunguko mapema kabla jua halijachemka. Usifikiri ni kuzunguka tu ngome za Yeriko kama unavyofikiri kangome tu ka mji hivi au ka kiwanja haka ka kanisa kukazunguka. Ule ulikuwa ni mji. Kwa hivyo walitembea safari ndefu kwa kutii na kufuata nini? Utaratibu. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ambalo nataka ulitafakari asubuhi ya leo, tunapokuwa tumeamini, tukatii, tukaelekezwa, tukafuata utaratibu, hili sasa ni la viongozi na watu wote. Panga timu. Bwana asifiwe. Panga nini? Israeli hawakuzunguka tu kwamba wamesema tuzunguke, basi sanduku likabebwa, kila mtu akajua anatembea, huyu anaenda anapiga stori na huyu, huyu waimbaji, huyu ni mwimbaji anapiga stori na mzee wa kanisa, huku anaenda mwinjilisti pale Amos naye anaendelea na mkuu wa maombi, wanapiga stori, mradi wanazunguka. Hapana, kila watu kwa nafasi yao, wenye tarumbeta tarumbeta kwa kikosi chao, wenye silaha silaha kwa kikosi chao, wenye kubeba sanduku la agano kubeba kwa kikosi chao, wenye kufuata nyuma wote kwa kikosi chao. Panga timu. Tukitaka tufanye kazi ya Mungu vizuri, lazima tujifunze kuifanya kwa utaratibu, lakini kuhusisha kila mtu. Tunaposema kupanga timu, hii inatupa nafasi ya kila mtu kushiriki kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Wewe kama ni shemasi, shika zamu yako ya ushemasi. Wewe kama ni mwimbaji, shika zamu yako ya uimbaji. Wewe kama ni mkuu wa majengo, shika zamu yako ya majengo. Nafanya mambo yanayotakiwa kwa idara yako, kwa kitengo chako. Na sisi washiriki tukubali kupangika. Bwana asifiwe. Viongozi wanapopanga timu, viongozi wanapotoa maelekezo, tutii, tufuate maelekezo, lakini tukubali kupangika. Inashangaza, mtu ameelekezwa na viongozi wa shule ya Sabato, utakuwa darasa hili kujifunza lesoni, anahama anavyotaka yeye bila taarifa za viongozi wa shule ya nini. Tukubali kupangika, tukubali kufuata maelekezo. Bwana atubariki katika jina la Yesu, amina.